Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jamii pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kubaini, kutanzua na kuzuia uhalifu kwa kufanya doria ya misako, operesheni mbalimbali pamoja na kutoa elimu kwa jamii juu ya uhalifu na wahalifu kwa ujumla, mapambano mengine ya kuzuia uhalifu mkoa wa Shinyanga. Kuanzia Septemba 26 mwaka huu wa 2024 mpaka tarehe 22 Oktoba 2024, Polisi mkoa wa Shinyanga tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 14 pamoja na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumekamata pombe ya moshi lita 87, gari moja aina ya Scania ambayo ilitumika katika wizi wa mazao, redio 5, mitambo miwili ya kutengenezea pombe ya moshi, chupa 23 za pombe aina ya Hanson Choice ambayo ni pombe ambazo zimepigwa marufuku, TV 3, dikoda moja, antena moja, tweeter mbili, meza mbili za plastiki na viti sita vya plastiki, pamoja na pikipiki 5, drili mashine mbili, rota moja, hard disk moja, betri ndogo mbili za sola pamoja na inverter moja, vitu ambavyo vinahisiwa au tunaendelea kuchunguza kwamba vimepatikana sio halali, kwa maana ya kwamba mali ya wizi na vingine vimekamatwa katika misako mbalimbali kuhusiana na matukio mbalimbali ya uhalifu ambayo yametendeka ndani ya kipindi hichi ambacho tumekitaja. Kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jumla ya kesi 10 zimepata mafanikio katika mahakama zetu, ambapo mchangano wake ni kama ufuatavyo. Tumepata mafanikio kesi mbili za kubaka ambapo watuhumiwa wamehukumiwa miaka 30 gerezani. Kesi moja ya unyang'anyi wa kutumia nguvu ilikuwa ina watuhumiwa sita ambapo watuhumiwa wote sita wamehukumiwa kwenda gerezani miaka 29 na miezi 5 pamoja na kuchapwa viboko 10 kila mmoja. Vile vile kuna kesi moja kupatikana na bangi, mshtakiwa amehukumiwa miaka 30 gerezani. Kesi moja ya shambulio, mtuhumiwa amehukumiwa miezi 6 gerezani. Kesi moja ya shambulio la kudhuru mwili, mshtakiwa amehukumiwa miezi 12 gerezani. Kesi moja ya kujeruhi, mtuhumiwa amehukumiwa miaka 3 jela. Kesi moja ya wizi, mtuhumiwa amehukumiwa miezi 9 gerezani, na kesi moja ya kuharibu mali ambapo mtuhumiwa amehukumiwa miezi 2 gerezani. Pia Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga kupitia kikosi cha usalama barabarani limemfungia dereva mmoja leseni ya uendeshaji wa gari baada ya kupatikana na kosa la kuendesha gari kwa spidi ya kilomita 100 kwa saa, mwendo ambao ni hatarishi, kwa amefungiwa leseni yake kwa muda wa miezi 3. Vile vile tumefanikiwa kukamata jumla ya makosa 4385 ya barabarani kwa mchanganuo ufuatao. Jumla ya makosa ya magari yaliyokamatwa kwa kipindi hicho ni makosa 3358 na makosa ya bajaji na pikipiki ni makosa 1027. Wahusika waliwajibishwa kwa kulipishwa faini za papo kwa papo. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tarehe 18 mwezi huu tulionao mwaka 2024 tulizindua kampeni ambayo inakwenda kwa jina la Tuambie Kabla Hawajaharibiwa. Kampeni hii ilizinduliwa kimkoa wilaya ya Kishapu, na kampeni hii ni ya nchi nzima, na kwa mkoa wa Shinyanga itafanyika kwenye wilaya zote, ikiwa na lengo ya kufikisha ujumbe kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo vya kati ili wao waweze kutambua hatari zilizoko mbele yao, kuchukua tahadhari ili wasijihusishe na makundi ambayo yanaweza kupelekea kuharibu ndoto zao hapo baadaye. Sambamba na kampeni hiyo, pia tumefanikiwa kufanya jumla ya mikutano 113 ya uelimishaji wa jamii ikiwemo mashuleni, mikutano ya hadhara mbalimbali ambapo imefanywa na polisi kata na baadhi ya maofisa wa polisi, na vile vile vikundi 27 vya ulinzi shirikishi vimepatiwa elimu ya ukamataji salama wa wahalifu bila kutumia nguvu pamoja na kuzingatia haki za binadamu. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kuishukuru jamii kwa kuendelea kudumisha amani na usalama wa mkoa wetu wa Shinyanga kwa kuzingatia na kufuata sheria za nchi, na linatoa wito kwa wananchi kutojihusisha na uhalifu na kuwa sehemu ya kuelimisha jamii na kutoa taarifa ambazo zitapelekea kuweza kubaini uhalifu na wahalifu na kuweza kuchukua hatua za kisheria kabla uhalifu haujatendeka ili kuweza kuweka mkoa wetu kuwa salama.
Vile vile tunaendelea kutoa rai kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi, hasa kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tuweze kupata taarifa ambazo zitapelekea kipindi chote hichi ambacho kuna vuguvugu la uchaguzi na mambo mengi hapa katikati yatakuja, uchukuaji wa fomu, kampeni na mambo mengine ambayo yatatupelekea kwenye uchaguzi, ili tuweze kuvukisha kipindi hichi kwa amani katika mkoa wetu wa Shinyanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile hela ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Aha. Zinatoka shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: